Somo linasema Mungu ndiye atupae heshima ya kudumu. Unaweza ukajiuliza heshima maana yake ni nini? Heshima ni kitendo cha kuthaminiwa au kuonyeshwa ni wa muhimu katika eneo fulani. Ni kile kitendo cha kuthaminiwa, cha kuonyeshwa kwamba wewe ni wa thamani sana, ni mtu mwenye muhimu sana, ni mtu muhimu sana kwenye eneo fulani ulilopo. Tunasema ni heshima. Na kila mmoja katika dunia hii anatafuta heshima. Hakuna mtu ambaye hatafuti heshima. Kila mmoja unayemwona hapa anatafuta heshima. Kuna wewe mama, wewe baba, kaka, dada, unafanya kazi ili upate heshima. Kwa sababu usipokuwa na kazi, usipokuwa na kitu cha kufanya, hauna heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wewe dada yangu, leo hii haujaolewa, unaona kama vile heshima hauna, lakini unatafuta heshima upate mume mzuri ambaye mtaishi naye, mtapata watoto. Unatafuta heshima. Kila mmoja katika ulimwengu huu heshima anaitafuta. Hakuna mtu ambaye anapenda kudharauliwa. Hakuna mtu ambaye hapendi kuthaminiwa. Hakuna mtu ambaye anafurahia kwamba aonekane yeye sio kitu. Kila mmoja anatamani aonekane special, aonekane ana thamani fulani, ana value fulani kwenye eneo alilopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo hii ujumbe ambao nakuletea kwako, nataka nikwambie kwamba thamani ama heshima ya kudumu anayetoa ni Mungu pekee. Ukitaka mwanadamu akupe heshima, umepotea. Sio na maana ya kwamba udharaulike kwa wanadamu halafu Mungu akuheshimu. No. Kuna namna watu wengine tunafanya kwa kuforce, kwa kulazimisha ili tupate tu heshima. Wakati mwingine wengine analazimika kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu ama haviko katika mapenzi ya Mungu au kusudi la Mungu ili tu apate heshima. Andiko la msingi wetu wa somo linatoka katika Hesabu sura 22 mstari wa 15 mpaka wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi, wenye cheo wakubwa kuliko wale wa kwanza. 16. Wakamfikia Balaamu, wakamwambia Balaki mwana wa Sipori asema hivi, na kusi neno lolote lisikuzuie usinijie, maana nitakufanyizia heshima nyingi sana, na neno lolote utakalo niomba nitalitenda. Basi njoo na kusihi unilaanie watu hawa. Naomba niishie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni habari za mtu mmoja anaitwa Balak pamoja na Balaam. Balaam alikuwa ni mtu mmoja ambaye ni mtumishi kama nabii, ambaye akitamka kitu lazima kitokee. Akitamka laana lazima itokee, na akitamka baraka pia lazima itokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika safari ya wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri, fika mahali wanafika katika nchi moja ya mfalme huyu Balak. Alipoona kwamba wana wa Israeli wamenyosha njia na wamelenga katika taifa lake, akasema hao watu ni hatari sana. Na akisikia habari zao kila mahali walipopita walitawala na kumiliki na wakafanya mateka wale wenye maeneo yale. Akasema watu hawa ni hatari, sasa nitafanya nini ili wasije wakavamia, wasipite katikati ya taifa langu? Aliamua kutafuta njia, amtafute huyu nabii ambaye amlania watu wasiweze kupita katika eneo lake.